Tuingie katika siasa. Sisi Waislamu tuingie katika siasa ya Kenya. Tunataka kutezewa kweli kweli. Mimi si mwanasiasa, siyavoti, siyavotiwa tangu kuzaliwa kwangu mpaka leo, lakini naona siasa yenda hali ya hatari sana. Kenya ila yake kubwa kuna ukabila, hakuna mahali kwenye ukabila. Sio Kenya mzima, wewe angalia pwani tu, angalia Tana River, ukabila uliokuweko. Waislamu kwa Waislamu hutuangana kwa ajili si kabila yangu. Sisi hapa watu wa pwani hatupendani, kisha mmoja tunadanganywa tufanye hivi, tuitenge tu. Kwanza tuitengezeni, kisha tuitenge. Wajaribu kufanyisha Wadigo na Waduruma wa moya, Wagiriama na Wachoni wa moya, Wapokomo na Orma wa moya, Waswahili wa Bajuni wa moya, Wasomali na Wardei wa moya. Kisha hapo tuwekeni umoya, tuangalie kitu hiki. Maslaha yetu ya kidini na nchi ni yapi? Bila kuangalia ukabila. Maslaha yetu ya kidini na nchi. Wakati mwingine afadhali uende upande mwingine, lakini ni maslaha ya dini. Usiangalie dunia. Kwa huyu hutoa pesa nyingi, dini. Basi ndio kitu cha kwanza tutakutanabahisha katika kuvoti kwako, katika kutaua, mwangalie atakakufaa katika dini yako. Mwangalie ambaye kwamba atakuleta maendeleo katika Kenya. Lakini wengine si Waislamu kamwe. Kwani Mtume alikukataza Muislamu asikutawali? Mtume alikuamrisha hasa asio Muislamu akutawali. Nendeni Habasha, kuna mfalme hadhulumiwi mtu huko, alikuwa Muislamu kafiri. Nendeni filu gani? Muislamu ataka uadilifu. Ikiwa ni uadilifu kubali, ikiwa ni dhulma usimkubali, hata kama babako na mama. Ndugu yako baba moya mama moya ni dhalimu, mwambie wewe ndugu yangu, lakini ni dhalimu. Ni mwadilifu, mpende. Na tusahauni ukabila. Itakuwa yeye asimame upande hunu, tena wengine kabila moya. Wale katika kabila yetu nduni bwana, sisi kabila yetu ni yu. Akisimama ule atakuwa wame magere wametutawali, sijui kina nane. Jamani, tuangalie maslaha sisi, maslaha ya umma, maslaha ya dini kwanza. La pili, tueneshe amani, tusibabaishwe sisi Waislamu, tueneshe amani. Hata jambo letu tukinini, tusimameni kwa umoja kwa njia za amani, turejeze haki yetu. Sio tuko maktufi laidi tumefungwa mikono, hapana. Sizungumzi siasa, tunazungumza tuendao sasa sisi katika hatari. Mimi nakuomba uangalie mwenye maslaha yako ya dini na dunia. Mwenye maslaha yako ya dini na dunia umtague basi, aye kaina mankana. Tuateni chuki, tuateni ukabila, tuateni bugdha. Basi napenda kutarabahisha, mimi si mwanasiasa, wala sitaki kuvotiwa, wala sitaki kuvoti, lakini nataka Kenya ibakie amani. Nataka sisi tuwe ni wamoya. Nataka sisi watu wa pwani tupende zaidi kuliko watu wengine, sababu sisi ndio asili ya Afrika. Tuliketi mbele sisi kabla ya kuya wao kwa miaka 500. Sisi tuko pwani mwaka 150 miladi baada ya kuzaliwa Nabii Isa, tuko pwani. Wao bado wako Ethiopia, wako Habasha, wako Sudani. Sisi tumesha kujenga majumba huku. Wamemiminika, wamekuwa ni wengi, tumekuwa na wao ni wengi. Tuweni na umoya, tuweni na nguvu, tupendane. Na hasa hawa sio kwa Waislamu, tuwafanyie wema zaidi. Badili kupigana nao, tuwazungueni, tuwafanyie Waislamu. Tusiwe ni mashari, tusivundeni maduka, tusiangamizeni zitu, tuwapendeni hasa, tuenesheni tabia mzuri. Watu wengi wamesilimu kwa tabia mzuri.